I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Hello, everyone. Welcome to the Voices of Artists podcast once again. I told you I normally just bring amazing, amazing people. Watu wazuri wazuri, watu smart, smart, watu wako na stories. So today I have an amazing guest, and I told you every artist has a story, and this is where we get to hear all of those stories. I am your host, Precious, but before that, remember to follow us on our YouTube channel, subscribe to our YouTube channel, follow us on Facebook and TikTok at Voices of Artists Podcast. So today, when you see my hair, unaona nywele yangu vile inakaa vizuri, unaona vile niko na twist out amazing. So my guest today is the one who just decided to make my hair, and she does amazing job when it comes to doing your hair or hair dressing. But acha nisipige sifa sana, acha nisipige CV namna hiyo, you will see her. Remember to watch this video till the end. If you are talented, if you're an artist, you're a drummist, maybe you do unacheza drums, you're a singer, you are a dancer, she does a lot of things. She'll be telling us all of that, all of those. So watch this video till the end.
'Cause all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Yes, so introduce yourself. We ni nani? Unafanyanga nini? Yeah, what is your creative? Ama what is your art? What do you do for, yes, what is your talent?
Yes, thank you so much for this opportunity. And I'll start by informing you about my name, my personality, who mimi ni nani. My name is Sarah Atieno. I'm an advocate in child care and protection. Mimi ni mwimbaji, minister. I'm also a hairdresser, nashuka nywele. Also, I'm a drummist, napiga drums hapo pale kanisani unanipata drum set. Another thing also, I dance.
Okay. So you are, unajua we normally say ukishapitisha talents tatu already you are multi-talented. So let's just say you are multi-talented, ndio? So when did you start discovering this particular art? Ama zote ulizidiscover tu once, pap, mi naweza kuwa hii, naweza fanya hii. Yes, how did it start?
Naweza sema zote hazijakuja the same time because when it comes to singing, I realized that I can sing, or I had that ability to sing when I was in class 5, where we were competing and watu walikuwa wanaimba class and then class teacher alikuwa anapeana bread. So akaulizia wenye wanaweza imba, itakuwa kitu kaa competition. Then I emerged to be the first one. So nikapewa hiyo bread. Hapo ndo nikajua kumbe I can sing.
Uliimba wimbo gani?
Niliimba wimbo, this song, "You Are My Strength When I Am Weak." That song.
Nice. So that is when ulidiscover actually ukiwa class 5 ulijua, mimi kidogo kwa uimbaji niko sawa.
Yeah.
Yes, and then?
When it comes to dancing, nimeanza kudance nikiwa mdogo. When I was, tutasema tu from kindergarten, from nursery, nilikuwa na dance. Na enye ilinifanya nijue that dancing ni the family and my siblings. My siblings walikuwa wana dance, so kupitia hiyo ndo nikaanza kudance pia mimi.
Okay, the siblings, you mean me?
Yes.
Anyways.
Yeah.
Yeah. It's okay. So the other talents?
Drum set, nilianza kupiga drums when I was in grade class 6. Right now ni grade 6, but during that time ilikuwa class 6. Na nilipata tu coach wa church akanicoach kiasi. Then nilikuwa nasikiza most our kina Agape na nasikiza hiyo drums yao. Yule drumist mwenye anapiga hizo tutorials za drums hivyo. Hivyo ndo nikaanza kupiga drum set.
No.
Another thing gani ingine, kushuka. Nilianza kujua kushuka, nakumbuka nikiwa class 4. Kuna mtoto nilimwitanga wa neighbor, nikamshuka, it was just nini a trial, nikamshuka rastas na akapenda. Sasa nika realize, oh, kumbe naweza shuka. After hapo sikushuka tena sana. Nikamaliza form 4, ndio sasa nikaingia salon ya neighbor, alikuwa anashuka, nikaanzanga kuona venye nashuka, nafanya finishing. Yes, hapo ndo nikajifunza kushuka hadi sai sasa.
Oh, nice. So chenye napata ni most of your talents zilikuwa motivated sana na watu, people who are watu wenye walikuwa around you, unaona? So hao watu walikuwa around you, most of them, ni nini yenye one of them ashai kuambia yenye ilikumotivate sana kuendelea na talent yako?
Most people walikuwa wanasema that your talent ama your gift ndio itakufanya usit with kings. Sa with that notion, sa nilikuwa nasema kama hii talent yangu ndio itanifanya one day I sit with kings, then why not?
So you decided to work on them.
Yes.
Okay. So what are some of the challenges that you have faced, especially being a young person, the things that most young people engage in, mtu ana prefer kukuwa na anafanya vitu zingine apart from talent. What are some of the challenges yenye umeface?
Challenges inaweza kuwa sometimes the expectations. Unaona ile yenye mtu what people are expecting according to their appearance, alafu unakuja una remove something, wanashangaa huyu kumbe anaweza fanya hivi na hivi. So in terms of appearance, let's say wanasemanga don't judge a book by its cover. So most people ataangalia the appearance and they say, ah, huyu hawezi shuka, huyu hawezi fanya hivi. But sasa when you come to prove it, sasa ndio wanaona kumbe you have the ability.
So mostly imekuwa ile like mtu amekujudge based on your age, amekuangalia hivi akasema huyu hawezi shuka kuliko mama nani.
Unapata pia age, unapata kama tuseme mi venye nilianza kujua kushuka at a younger age. So si rahisi mtu akupee hiyo opportunity umshuke, juu ana doubt, itatoka aje, nitakaa aje, si mtu anashukanga mama nani ama nani anashuka hivi. So si rahisi mtu akupe hiyo chance ya umshuke.
Yeah, so ni nini imekumotivate sana kuingia apart from now the dancing, the singing part? I'm getting like your hairdressing skill is kinda your strong point. Ni nini ilikufanya sana ukaamua now I would decide nianze sana kuinvest na hii hairdressing, 'cause I know pia ni a lot of sacrifice. Yes, so nini ilifanya?
Kenye ilinifanya ni one, ukishuka obvious huwezi toka bure. Yes, hiyo earning.
So mshahara.
Eh.
Yes.
Alafu another thing inakusaidia una explore to other more styles. Haukai tu kwa the same style. Unajua venye watu hushuka, watu hufanya hizi.
Any other?
In terms of hairdressing. Another thing ni that joy enye client anakuwa nayo that umemshuka hiyo venye ana feel happy, anajiadmire kwa kioo. So unaona, kumbe I can make someone to feel happy. So that joy ndio inanimotivate, okay, wacha nishuke mtu ile poa so that I feel erase their self esteem.
Oh. Ni vitu gani zenye young people, people of your age are doing that you don't like, and advice gani unaweza wapatia?
One is Kuingia kwa bad companies. Another thing ni kuji underestimate na kuhide talent. Pata mtu anajua kudance ama anajua kuimba, but because hajapata hiyo motivation ama anajidoubt, so hatumii talent yake. Anasema kama wa kudance, I have my friend ananiambianga mi huwa na dance kwa kioo. Sasa unaona sasa, but ukiangalia hata the word nasema that you cannot hide a lamp chini ya kiti, lazima uweke so that watu waone.
Hapo. Yeah.
Hiyo effort ya kushow the world what you got, unapata most people hawana. Mtu ana hide.
Na do you think pia some of them ni juu ya story ya kungojea views, story ya kuogopa kutokuwa na views online or something of that sort?
One ni pia mtu tuseme aliwahi attempt kupost something online na akapata negative feedback. Sasa hiyo inamdiscourage. Ingine ni maybe childhood traumas. Aliwahi jaribu kuimba akiwa mdogo ama aliwahi jaribu, anapata zingine hata ni from their parents, mzazi anamzimisha, anamwambia wacha usifanye hivi, hii ni mbaya ama umeimba vibaya. So that thing ina keep on ringing in their mind. So hakuna venye anaweza ionesha talent yake. So anajituliza tu. Anytime akitaka kuonesha talent, anakumbuka aliambiwa we huwezi. So ina limit.
So on that, what advice would you give to parents wenye wako na watoto wako very talented but wako scared that mtoto atashindwa kubalance between masomo na talent?
Advice naweza pea is that kila mtoto ako na sahani yake, nasema hivyo. And every child wako na opportunity ya ku express themselves in terms of their talent. So it's not all about books. Yes, the books iko poa, but pia nurture them in another field, in another way, another area, because unapata ndo huu mtoto asurvive, lazima akuwe other things, what else can they do? So hiyo encouragement, vitu small kama kumbuyia sweet akifanya kitu, hiyo inampea motivation. Alafu apart from tuseme talent yake, huwa pia ina build nini self esteem yake, that hiyo talent inamsaidia, naona kumbe I am able to do this. Na ukiangalia vitu kama hao wenye wanafanya sports, huwa haiwasaidii not only in their hiyo competition, but pia inawasaidia physically, mentally pia. Mtoto akiwa tuseme hivi na stress nini nini, akienda interact na wenzake, ile akimbie, afanye nini, hiyo physical activity huwa ina contribute sana kwa maisha yao.
Acheze. Oh. So wazazi wa encourage watoto kuparticipate more in co-curricular activities.
Co-curriculum activities. Wasione ati ina waste their time. Most parents wanaonanga ni kaa ina waste time ya watoto wao in terms of studies. But mi huwa naona inawasaidia kubalance na wanajua, inawasaidia wanajua that life si kufocus tu on kitu moja. Pia unaweza fanya other things.
Okay. So ni nini yenye ishai kuhappenia ama nini ishaifanyika yenye ukafeel like hii talent yangu kweli niendelee nayo ama niachane tu nayo? Or let me just ask like this rather. Is there a point in your life that you've ever felt like you want to quit on your talent?
Yes, hapo nitaguzia hapo kwa drum set. Kwa drums, drum. Unapata kuna event niliwahi alikwa kupiga drums, but sasa kumbe walikuwa wamealika another person. So kusikia venye ule anapiga na mimi napiga, so ilikuwa tuna alternate. Akisha nini this, ilikuwa tu church. So akipiga worship nitapiga praise. So akapiga worship, time yangu kupiga praise, the band, hiyo band ilikuwa yake. So band wakam signal ati saidia, saidia huyu praise ako hajaeka effort. Sasa after hapo senye tume exchange, akarudi akapiga, so mi nikaenda kwa umati. So hiyo ikani discourage.
Nikaona si niachane nayo.
Oh, like wewe ulikuwa umeshaanza kucheza praise, alafu band ikasema wakutoe wamuweke yeye.
Yeah.
Okay.
Yes. Sasa hiyo ndio nikidhani ni kitu ilini discourage in terms of my talent hapo kwa drama.
Okay. So una ni nini yenye huwa ina kuencourage sana about your talents?
Chenye inani encourage ni acha ni specify in terms ya kushuka, ni making people feel happy. And sometimes pia sishuki tu juu ya pesa. Saa zingine nashuka tu juu ya kufanya mtu maybe hakuwa na doo, namshuka tu, naamua tu, ah, si leo acha nijitolee nimshuke. Ama mtu anataka mtoto wake akae smart, naambia si wacha tu nimshuke. Sasa that joy and that act of kindness pia inanimotivatingi.
Oh, mtu akikaa vizuri. Yeah, so advice yako to young people ni gani? Young people, mtu ako tu mahali, maybe anasoma ama hata hakuweza kuendeleza na masomo na ako tu anashindwa atafanya nini na maisha yake, unaweza mwambia afanye nini?
Advice yangu ni ufanye chenye uko nayo. Hiyo enye uko nayo kwa mkono mostly ndo itakufanya you sit with kings. Your gift will make you sit with kings. So don't hide your talents under the table. Show watu waone. Saa zingine si a matter of being praised, saa zingine ni a matter of encouraging someone else. Unaweza imba na uencourage somebody mwenye pia ana feel ako na hiyo voice. Yeah.
Yeah, so guzia tu kidogo mambo na child protection na your advice to parents in terms of the child emotional and mental well-being.
Yeah, in terms of child protection, I'll start by defining who is a child. And a child is a person between birth to 18 years. And there are 5 needs of a child, that is food, shelter, education, medication. Food, shelter, education, medication, and what have I nimesahau gani? Food, shelter, education, medication. Yes, there are 5 needs of children.
Hiyo ingine tu iko sawa, tuendelee tu.
Yeah, ziko 5. Go and look at Article 53. Yes, and what can nenye naeza advise parents ni enye most parents wamekuwa kufanya makosa ni usikose mtoto achukie one parent because of your disagreement. Misunderstanding yenyu wawili isifanye mtoto achukie one party. Yes. Kama mmekosana, si lazima mtoto wenyu aone, ama si lazima muonyeshe in front of your children. Wacha wao akili yao ijue tu their parents are together. Zenyu musolve mkiwa kando. Na if in case you have divorced, a child needs access. Lazima umpe access ya, let's say, babake ama mamake. Hiyo divorce isifanye huyu mtoto ajuenge hana dad ama hana mom. Let there be access. Give this, upate mtoto hii access ya wazazi wake. Another thing ni take care of the emotional state ya watoto. Usikuwe tu unaambia mtoto any word because of saying. Some of parents unapata mzazi anaambia mtoto we ni mjinga ama we huwezi. Hiyo vitu as little as they are huwa ina discourage watoto. Wewe unaweza ona ni little, but hiyo kitu iko na impact sana in their life. Na huwa ina affectingi hata their growth, hawawezi kuwa vizuri.
Okay, so is there any other thing that you can unaweza taka kusema as the parting shot? Ama generally tu unaweza ambia wa nini before tumalize this episode?
Generally naweza ambia take care. Ukipata mtoto amepotea, report 116. Kuna children's offices nini all over the country, report. Yes, na tupende watoto na tutumie talanta zetu. Yes, ukipata opportunity, use it well.
Okay, thank you. In case watu wa social media unapatikana wapi?
Social media, TikTok, TikTok napatikana kama Sarah Mwalo 01, Facebook as well, WhatsApp niko, Instagram utanipata Sarah Mwalo 01. Yes.
Okay. Yes, Sarah, a singer, songwriter. I know this episode has been quite short, but we will discuss later on how we can bring her again, and then she tells us more details about what she actually does. Yes, in the meantime, just remember to follow us, subscribe to our YouTube channel, follow us on Facebook and TikTok at Voices of Artist Podcast. And like always, every artist has a story, and this is where we get to hear it. I have been your host, Precious. Bye.